Hold up, hold up, hold up, hold up bwana, najua uko fresh sana pande yote ile ambayo unaisikiliza na kuitazama Uni Online TV, lakini pia big time kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe, lakini pia umetufollow kwenye Instagram at Uni Online TV kwa sababu wewe hapo ndo mshikaji nambari moja kabisa ambaye unatufuatilia, lakini pia unapata habari zetu kwa uhakika na kwa uharaka zaidi, au vipi? Naitwa Chance T the day, that's my name. Kwenye Instagram kule tunakupiga story nyingi sana, au vipi? Tunamalizana kule kule Instagram, lakini pia YouTube tunakuja kupeana madili manono kama haya hapa, au vipi? Hii hapa ni U Trends ya Uni Online TV, tuende nayo mpaka mwisho, au vipi? Tuko sawa hapo? Tusimamie mguu mmoja wa kushoto alafu tupige saluti. Okay, this goes to Rayvanny kwa sababu yeye ndo ame take over kwenye swala zima la Bongo Flava na kwenye burudani hivi sasa, yani kwenye media platform zote anafanya poa sana. Rayvanny back in days ameachia Flowers EP ambayo ilihusisha ngoma takriban 6 hivi, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kufanya kazi na wasanii wa ndani, lakini pia ameweza kutoka nje kidogo na kufanya na msanii wa nje ambaye anajulikana kama Mesiasi. Sasa recently ameshaanza kuachia na videos, na video ya kwanza kabisa ilikuwa ni Teamo ambayo alishirikiana na Mesiasi. Sasa WhatsApp ni kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yalikuwa na utofauti kuhusiana na ile video ya Teamo, lakini pia masuala ambayo yametokea baada ya kuachia video nyingine machupa lingine ambalo amemshirikisha Mr Blue. Sasa tuchambue kipengele kimoja kimoja kutokea kwenye maudhui ya video ya Mama la Mama ambayo ameifanya yuko na Mr Blue. Kipengele ambacho labda wewe usingeweza kukigundua kwa haraka zaidi na kwa hatua ya haraka, yani kwa wepesi, kwa kufikiria isingekuwa rahisi kwako. Sasa tuchambue mimi na wewe tuende sawa kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kwa sababu kuna vingi vya tofauti kwenye ile video. Kama hujaitizama makini kabisa, nisikilize alafu kaitizame kwenye YouTube channel yake. Sasa tuanze na creativity, yani creativity iliyofanyika bwana kwenye chupa la Mama la Mama ni hali ya juu sana, kwa sababu binafsi sijaona ubunifu ule ukifanyika kwa wasanii wa ndani ya Tanzania, lakini pia sijaona hata kwa wasanii wa Afrika. Sasa Director Kenny chini ya Zoom Extra ametisha mle ndani, amecheza kwenye engo zake, lakini pia ameonyesha utofauti na ubora aliokuwa nao na utofauti na madirector wengine wa videos Tanzania, lakini pia East Africa kama Afrika nzima. Ukija pia kwenye masuala ya color grading, Director Ken amecheza vizuri sana, amecheza na sini zote. Ukiangalia colors zimetulia, lakini pia wale watu walioko mle ndani pia wamependeza, wameshine kinoma. Mchongo mzima wa color ametisha kinoma noma Director Ken. Sasa watu wametikisa kichwa kweli kweli kwenye swala la chemical mixing up, yani ile kuchanganya changanya chemical alofanya pale Mr Blue amecheza vizuri sana, ameturn up ile mbaya, yani unyama mwingi sana, ameonyesha baisa kwenye kile kipande. Sasa akapiga mstari mmoja wa ningepata wapi mwanamke wa kudumu ajiunge Wasafi. Basi pale watu wakaanza kupiga zile hehehe, watu wanaulizana nani huyo, mstari wa mtu huo hapo bwana, mimi ngoja niachane nao. Sasa tuje kwenye scene nyingine ya Flowers Rotation. Sasa hapo bwana Director Ken na timu nzima ya Zoom Extra wamecheza sana, kwa sababu yale maua yalivyopangiliwa kwenye ile scene, alafu ukiangalia background ni black, yani dark, yani nyeusi kabisa, alafu ile color iliyopigwa pale na zile light bwana ilikuwa noma sana, yani wamependeza kinoma noma, plus dress code walikuwa wamenyuka pale, white dress code pale, wamependeza kinoma noma. Kwa hiyo Zoom Extra wametisha kwenye kile kipengele, lakini pia ukija kuangalia zile view insight za Director Ken na kamera zake, unaangalia ni focus moja za kibabe, lakini pia ameonyesha ubunifu wa hali ya juu kweli kweli. Tudondoke sasa kwenye lile swala la video vixen ambao wamecheza mle ndani, Jamaican type iko, yani unajua kwenye ile ground ya tennis, design fulani hivi kama ameshika zile tennis wanapiga piga na nini, wame hold on kwenye ile fence, yani unyama fulani ambao umefanyika mle ndani. Alafu Vanny Boy akadondosha pale, ametupia zile wanaita Palm Angels sweaters, yani masweta Palm Angel, amependeza kinoma noma. Kwa hiyo unaweza ukaona dress code ya white red imetisha mle ndani, yani mixing pink kwa watoto wa kike, lakini pia ukiangalia hairstyle yani ni video fulani, chupa fulani vile kizazi sana. Lakini pia ukiangalia ni African Ladies on Set, yani kwamba ni wale wadada wa Kiafrika, rangi fulani hivi ambazo sio white sana za unyamwezi mwingi sana. So kwa hivyo ni African Ladies on Set ye Africa's, yani mama wa Afrika, yani rangi fulani hivi nyeusi iliyopendeza mle ndani. Lakini pia unaweza ukaja ukaangalia kipande cha majani ya mti alivyokuwa akidondoka Yani amelalia kinanda pale, lakini pia ukiangalia bidada kalala juu, Rayvanny anapiga. Ukiangalia sasa pale majani yanadondoka, lakini director Ken ameweza kumudu kucheza nao vizuri kabisa. Sasa mimi na wewe tunaweza tusijue, sasa tumwachie director Ken, lakini ni ubunifu wa hali ya juu sana ambao umeonekana mle ndani. Lakini pia kwenye kipengele cha sky changes, yani ile mawingu yalikuwa yanabadilika badilika sana, mawingu na moshi kupishana pishana na nini. Ukiangalia pale mixing, yani kuna right fulani hivi ambazo zimeonyeshwa kwenye upande fulani vya kulia, yani ukiangalia zile angle, mwanga pia wa ule moshi, yani is something real, yani wamejitahidi sana kufanya ubunifu mkubwa sana. Lakini pia wametukumbusha enzi za shule, yani kipindi kile mambo ya chemistry na biology hivi, masuala ya practical, yani unaingia zako laboratory unaenda kuchanganya changanya kemikali. Si unakumbuka kipindi kile tunatumia test tubes, zile petri dishes, slides, beakers, zile flaski ambavyo amevitumia Mr Blue kwenye kipengele chake wakati anaanza kuimba kwenye ile scene. Unaweza ukaona ni ubunifu pia ambao ameutumia, changanya changanya zile chemical mixing. Dada yule kavaa design fulani hivi kama ya wale watu wa makemia wanavyokuwa wamevaa wale wa kemia. Sasa unaweza ukaona ni ubunifu wa hali ya juu sana, lakini pia kilichovutia sana wengi sana kuitazama ile video ni majani ya mti kudondoka, lakini pia kipengele cha chemical mixing, ma video vixen, yani unyama uliofanyika mle ndani, creativity ambayo iko mle ndani, unaweza ukaona ni vitu ambavyo ni vya tofauti sana. Sasa unaweza ukaona tofauti ambao upo kwenye video ya Mama la Mama, lakini pia Te Amo. Te Amo kule bwana, kama kugundua kuna sehemu, kuna kipengele imetumika simu ambayo ilikuwa na crack hivi kama uliona. Kuna kipande, kuna simu ilikuwa na crack pale, unaweza ukaifuatilia vizuri video ya Te Amo ukaangalia. Lakini pia dancing steps ile wanaita kizomba style, yani ile kizomba Afro J, kizomba dance, kizomba dictis, unajua yani kizomba style imetisha mle ndani, akina dada wanakata fulani hivi, si unajua wanakata uno fulani hivi safi sana. Lakini pia Zero in Froze wakiwa wamevalia dress code ya black nyeusi, wametisha kinoma. Unajua ni video fulani ya Te Amo ambayo imevutiwa na wengi sana na kuweza kuvunja trend zote za YouTube kule na kuweza kusimama pale juu nambari 1. Sasa Mama la Mama hiyo hapo tayari ishaachiwa, hajaita break over kwenye platform za media. Mimi naye tusubiri tuweze kutizama nini kitatokea. Mimi naitwa Chance TZD. Hii hapa ni U Trends ya Online TV by the way. Unaweza kutufollow pia kwenye Instagram at Online TV, lakini pia sasa hivi tunapatikana pia at UNFM TZ kwenye Instagram, unaweza ukatufollow pia kwa sababu soon itakuwa on set na tutakuwa on air. Stay tuned by the way. Kwenye Instagram pia natumia Chance TZD. Tuweze tukapiga story nyingi sana kula, alafu michongo itakuwa inaenda sawa. Hapa ni U Trends ya Online TV na sign out as you see.